Ama kwa hakika siri ya mtungi yaijuaye kata, na kifo ni fumbo ambalo aliyetuumba ndiye anayeweza kulifumbua. Sikutarajia leo hii nitapokea taarifa kama hii, lakini kila nikikaa nikikumbuka ya kwamba Machi 31 ya mwaka 1969 katika familia moja ambayo ilipatikana Manyara. Kipindi hicho Manyara hii ya sasa haikuwa mkoa. Kijana aliyefahamika kwa jina la Gabriel Sengo Ndugulile, kwa furaha aliyokuwa nayo, huku nderemo na vifijo vikizidi kupamba nyumba na kuleta amani kwa kupokea uzao wa kijana wake wa kiume, ambaye uzao wake ulikuwa ni kama manukato yasiyoisha harufu kutokea Mbulu hadi kwenye uongozi, ama kama ambavyo wazungu husema from Mbulu up to leadership. Kijana huyo aliyepewa jina la Faustin Engelbert Ndugulile. Lakini leo hii hofu nilionayo ni kusema ya kwamba hayupo tena nasi kwenye huu ulimwengu. Sitaki kuamini ya kwamba maisha ya mwanadamu yanakuwa ni hadithi pale anapoondoka duniani, eti uhai wake ni kama mawio na machweo ya jua. Kwa nini nani ameushika mwaka huu 2024? Wallahi amejua kucheza na hisia zetu. Hii bandika bandua ya vifo ni kama shoti ya umeme kwa Watanzania. Wanasema si vizuri kuhesabia ni wangapi umetangulia, lakini itoshe kusema ya kwamba udongo chakula chake ni binadamu, na hata uwe nani, kikombe hiki ni lazima kikufikie na utakinywa tu. Nikipitia historia ya maisha yako ambayo leo tarehe 27 rasmi inaenda kuwekwa kwenye kitabu cha hadithi, huna baya baba. CV yako ni safi, kwani hata kwa wananchi wako wa Kigamboni kwa sasa kila kona wanakutaja kwa mema tu. Sioni kasoro yako. Hekima, upole na maarifa uliyokuwa nayo yatabaki kuwa funzo kwa taifa la Tanzania. Faustin Engelbert Ndugulile, ama niseme Ndugulile kama ambavyo wengi wetu tulikuwa tukimfahamu, alikuwa ni mbunge kupitia Chama cha Mapinduzi CCM na alishinda nafasi ya mkurugenzi wa WHO kanda ya Afrika, huku akiwashinda wagombea wengine kutokea Niger, Ivory Coast, Senegal pamoja na Rwanda. Ushindi ambao ulitupa furaha sisi wa Tanzania na serikali yetu kwa ujumla. Dr. Ndugulile alipata ushindi huo Jumanne Agosti 27 mwaka huu 2024 baada ya Tanzania kupigiwa kura na nchi 19 katika mzunguko wa kwanza, na matokeo ya ushindi wake yalitangazwa usiku huo katika mkutano wa afya wa 74 wa WHO ambao ulifanyika Congo Brazzaville. Katika mzunguko wa pili, Ndugulile alipata kura 25 huku waliompigia kura wengi wao wakiwa ni mawaziri wa afya kanda ya Afrika. Sitaki kuamini ile furaha ambayo sisi wa Tanzania tulikuwa nayo kupitia ushindi wako imeishia njiani. Faustin Ndugulile alitarajiwa kuanza kazi rasmi WHO Marchi 25 baada ya kupewa miezi 6 ya kujipanga. Septemba 3 mwaka 2024 alipata wasaa wa kutoa shukurani bungeni alipokaribishwa na naibu spika wa bunge Musa Zungu jijini Dodoma. Nikinukuu, yeye alisema ya kwamba nimepewa miezi 6 kujipanga kuandaa maoni yangu nitakapoanza kazi Machi mwakani. Nia ya kufanya hivyo ninayo, sababu za kufanya hivyo ninazo, uwezo wa kufanya hivyo ninao. Niwaombe mniombee tuendeleze sala na dua nyingi, kwani nafasi hii imebeba maono mengi ya Watanzania na Waafrika wanatarajia makubwa. Kikubwa ni shukuru serikali nzima na wabunge kwa kuniunga mkono. Nitakuwepo katika kipindi cha mpito na pokea maoni na ushauri kutoka kwenu. Wadhifa aliopewa Dr. Ndugulile ulimfanya kuwa ndiye Mtanzania wa kwanza, pia ndiye wa kwanza kutokea Afrika kushika nafasi hiyo. Ama kwa hakika alipangalo Mungu binadamu hawezi kulijua. Sisi kazi yetu ni kuomba tu, na yeye ndiye mpangaji. Niseme kwamba Ndugulile alikuwa ni full package kwenye masuala ya afya, kwa sababu enzi za uhai wake uwezo huo ulithibitishwa pale alipokuwa daktari kwa zaidi ya miaka 25 kwenye afya ya jamii ndani na nje ya Tanzania. Uwezo wake ukampelekea kuwa mwakilishi wa bara la Afrika taasisi ya kimataifa ya ukimwi na mwanzilishi wa mtandao wa dunia kuhusiana na ugonjwa wa kifua kikuu ama niseme TB. Pia alidumu kama naibu waziri wa afya nchini na waziri wa mawasiliano na teknolojia ya habari. Na kwa kuwa sifa ya nyuki ni kufuata maua mazuri ili kuweza kutengeneza asali, ndivyo hivyo hivyo ilivyokuwa kwa Faustin Ndugulile ambaye Machi 11 ya mwaka jana aliteuliwa kuwa mjumbe wa kamati ya ushauri masuala ya afya ya Umoja wa Wabunge Duniani, yani IPU, na ilipotimu Oktoba 24 mwaka huo huo akachaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa kamati ya ushauri ya masuala ya afya ya Umoja wa Wabunge Duniani katika uchaguzi uliofanyika Luanda nchini Angola.
Kwenye masuala ya elimu, Dr. Ndugulile yeye alipata elimu ya msingi na sekondari nchini Zimbabwe na kisha kidato cha 5 na 6 katika shule ya Tambaza jijini Dar es Salaam. Mwaka 1997 alipata shahada ya udaktari wa madawa katika chuo kikuu cha Dar es Salaam na mwaka 2001 alipata shahada ya uzamili ya microbiolojia na chanjo katika chuo kikuu cha Dar es Salaam, na vile vile alipata kusomea University of Western Cape nchini South Africa na chuo kikuu huria cha Dar es Salaam. Kati ya mwaka 2007 hadi 2010, kama ambavyo tutafahamu kwamba miaka inasonga na wala siku hazigandi, aliwahi kuwa mshauri mkazi wa vituo vya kudhibiti na kuzuia magonjwa yani CDC nchini South Africa, ambako alitoa msaada wa kiufundi kwa nchi nyingine nyingi kama vile Angola, Msumbiji, hapa nyumbani Tanzania pamoja na Rwanda. Ni mengi mazuri Dr. Faustin Engelbert Ndugulile ameyafanya, na zipo nafasi nyingi kama nikisema niendelee kwenye ukanda huu basi tutatoa kitabu.
Na kwa kuwa Mwenyezi Mungu ametuumba sisi binadamu ili tuijaze dunia, Faustin Ndugulile hakupingana na agizo hilo, kwani amebarikiwa kupata watoto wawili, Martha Ndugulile pamoja na Melvin Ndugulile. Na nikiachana katika upande huo, linapokuja suala la kukubaliana na ukweli ya kwamba hatutakuona tena kwenye upeo wa macho yetu, ni hofu na mawazo vinazunguka vichwani mwetu, lakini tusizidi kumkufuru Mwenyezi Mungu, inabidi tukubali tu hata kishingo upande, japo Waswahili wanasema ukweli ni mchungu.
Kwa heri shujaa, tulikuamini kama taifa na tukakukabidhi mamlaka ya kutuongoza kwenye nchi ya ahadi. Tunashukuru na tutakukumbuka kwa kila hatua ya maisha yako uliowahi kushare nasi. Hatimaye kitabu chako cha hadithi inayokuhusu, kitabu ambacho rasmi kilianza kutumika Machi 31 miaka ya 60, kimetamatika leo Novemba 27 mwaka huu 2024, ikiwa na maana kwamba imepita miaka 55 mpaka sasa. Ama kwa hakika kazi ya Maulana haina makosa, na yeye ndiye aliyetoa na yeye ndiye aliyetwaa. Pole kwa familia, wananchi wa Kigamboni na serikali. Mungu azidi kuwatia nguvu katika kipindi hiki kigumu. Muandaaji na msomaji wa makala hii ni mimi Shadia binti wa Hamdani. Nipende kutoa shukurani kwa muda wako kwa kunisikiliza kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipofikia. Na hiyo ndiyo ilikuwa historia ya Dr. Faustin Engelbert Ndugulile. Nipende kusema ya kwamba shujaa aliuanza mwendo na shujaa ameumaliza mwendo.